Salam, ni kusalimu wanamichezo popote walipo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mpenja TV tuzungumze michezo. Kubwa leo mbele yetu hii leo, tunafahamu kuna mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kwenye dimba la Benjamin Mkapa unamkutanisha mwenyeji Young Africans na mgeni ni TP Mazembe kutoka Kongo. Mchezo ambao utapigwa tarehe 4 Januari hii mwaka 2024. Tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza mengi, tathmini ya kinifu yenye weledi sambamba na vile ambavyo unaviona vya kimataifa, kutueleza mchezo huo utakwenda kuwa namna gani, nani mwenye asilimia kubwa za kushinda mchezo, utakuwa mgumu kwa kiasi gani. Niko hapa na Kilwa Finest Ghali MZINGA, mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV. Tunajenga mengi ya kifutboli kuhakikisha mchezo huo unakuwa na tathmini ya namna yake, utueleza kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Karibu sana. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama. Picha ni ya Wilvin Trend. Tuzungumze na Kilwa Finest. Ni kusimwa na michezo, usiniache mpaka atakapofika tamati. Kana mimi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri ya mwaka mpya.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeuona. Nafikiri wewe, mimi na Mtanzania ambaye anatazama kwa sasa ni miongoni mwa watu ambao tumefanikiwa kuona mwaka 2025. Hongera pia.
Shukran sana. Jazakallahu khair.
Sawa sawa. Hii 2025 ni kitu gani ambacho unatamani ukifanye ambacho umekiweka kama malengo?
Ni kufanya ibada zaidi pengine kuliko miaka yote ambayo nimewahi kuishi huko nyuma. Yes, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Allahu tabaraka wa taala. Yes, kufanya matendo mema. Yes, matendo mema ndo hizo maanake ibada. Unazungumzia visimamo, unazungumzia kusaidia watu ambao wanahitaji, wenye uhitaji, sio? Yes, nadhani ndo kitu bora zaidi kwangu mimi ambacho katika nilivyofikiria iko kinabakia kuwa namba moja, ndo kitu bora zaidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu uhai wetu ni mfupi sana. Kuna maisha mengi sana yako chini ya kaburi kuliko maisha ambayo tunaishi hapa. Hapa unaishi miaka yako 60, 70 kama utafika pia. Hiyo hiyo kesho haupo. Lakini kuna watu wamefariki tangu karne ya ngapi huko, bado wako chini mpaka leo. Wanakuja vizazi vinaondoka, vinakuja vizazi vinaondoka. Ndio maana tunaambiwa maisha ya akhera ni makubwa kuliko maisha ambayo tuko nayo hapa. That's why kwenye sura moja inaitwa kama sikosei Suratul Ala, inasema kuna aya moja inasema bal tuthiruna alhayata ad-dunya, sio, wal akhiratu khairun wa abqa. Sio kanaipatia maskini ya Mungu wa Qur'ani, nimeacha mwaka 2004 niko darasa la 4.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema na washangaa jinsi mnavyoyakumbatia maisha ya dunia, ikiwa akhera ndo kwenye maisha ya kudumu. Yaani inakuwaje wewe miaka yako 60, 50 unaikumbatia dunia, unaona wewe ndo mwamba, ikiwa kule ndo kuna maisha ya kudumu, kwa nini ufanye hivyo? Kwa hiyo hii ni njia. Sasa hii njia tuitumie vyema. Kwa hiyo kuingia ndani ya mwaka 2025 ni fursa kwangu mimi, ni fursa kwetu sisi wote, na usia nafsi yangu pamoja na nafsi yako na nafsi ya mtazamaji, tumche Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. TP Mazembe tayari wamekwisha kutua Tanzania. Mchezo ni tarehe 4 Januari hii dhidi ya Young Africans. Tunakumbuka uzuri mchezo wa kwanza utamatika kwa sare ya 1-1. Kila mtu kuchukua alama moja, waligawana alama pale Kongo. Wanakuja nyumbani TP Mazembe kwa dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao ukiuangalia kwa jicho la kiufundi unauona utakuwa na ladha ya aina gani ikichagizwa na matokeo ya mchezo uliopita.
Mechi itakuwa ngumu. Kabla ya matokeo ya mchezo uliopita, mechi hii tu yenyewe ni ngumu kwa namna ya timu hizi zilivyovuna alama kwenye kundi na kundi tunavyosomeka mpaka sasa. Kabla ya hapa leo, nitakuja kutoa, kuna mfano nitakuja kutoa baadaye mbele. Kuna kitu nitakuja kukizungumzia mbele. Lakini kundi hili, hii mechi Young Africans kama atapoteza, shughuli itakuwa imeishia hapo.
Hatua ya makundi
Tupwisa Mazembe, yes. Tupwisa Mazembe kama atapoteza, shughuli itakuwa imeishia hapo. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni mechi yao muhimu sana kushinda. Young Africans anataka kushinda kuchukua alama 3 awe na 6. Tupwisa Mazembe anataka kushinda kuchukua alama 3 awe na 5. Sio? Wakati huo wanaombea Hilali amfunge MC Alger, kwa sababu Hilali inaonekana amekata kamba. Umeelewa? Kwa hiyo Hilali mwenyewe anaondoka. Kwa hiyo nani ataungana na Hilali? Ni hizi timu tatu. Sio? Kwa hiyo kila mmoja anataka kushinda mechi yake na upande wa pili. Sasa kabla hujamwombea MC Alger, kwanza shinda mechi yako yako. Sio? Kwa sababu Hilali ana uwezo kumfunga MC Alger, sababu alimpiga nyumbani kwake. Ana uwezo kumfunga pia na kule Mauritania.
Kwa hiyo mechi hii kwa nature ya kundi lilivyo inaenda kuwa ngumu sana, kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatma ya hizi timu mbili. Nani anabakia, nani anakwenda mbele. Wakati na Ali Kamwe anazungumza kwenye press, alitumia mfano mzuri sana. Kuna kitanzi kiko pale mbele, mmoja inabidi aingie pale afe. Kwa hiyo inabidi nani atafanikiwa kumsukuma mwenzake kuingia kwenye kile kitanzi, ama mtasukumana wote, mtaingia wote kwa pamoja, na hiyo ipo.
Ikiwa sana umeingia wote.
Of course asilimia kubwa mnaingia wote. Yeah, kwa hiyo matokeo ya ushindi manake itakuwa imefavor upande mmoja. Lakini tukija katika mechi yenyewe, mechi itakuwa ngumu kwa qualities ya vikosi vyote viwili. Young Africans, Yanga hakuanza vizuri. Hapa katikati akaja akayumba zaidi, alienda kwa vipigo. Unaposema kwanza vizuri, kipindi kile alikuwa anashinda, lakini ushindi wake tulikuwa tunauona. Yaani wakati hata Miguel Gamondi yupo, namaanisha kwenye ligi, achana Champions League. Kwenye ligi alikuwa anashinda kwa mfululizo, lakini ushindi wake alikuwa anaonekana timu haichezi vizuri. Watu wakaanza kudoubt juu ya performance ya Miguel Gamondi mpaka akaja kuingia kwenye kipindi cha kupoteza mechi. Wakawa wanapoteza mechi za ligi, wanapoteza mechi za Champions League, sio? Inaonekana wamekuwa stable, wameanza kunyanyuka. Kwenye Champions League wakavuna alama moja ugenini. Hiyo ni ishara ya kwamba mmeanza kunyanyuka. Kutoka pale wamekuja katika ligi. Katika ligi hapa wamecheza vizuri mechi zao hizo, wamepiga magoli mengi mengi, sio? Hizi mechi za ligi zimeenda kuwasaidia sana Yanga kwa sababu zinawapeleka katika daraja jingine tofauti, kwamba sasa hivi kikosi kina maelewano, wachezaji wameshaanza kujuana, kuna daraja la ubora la Prince Dube ambalo lilikuwa kama limepotea hapa katikati limerudi, sio? Kwa hiyo unaizungumzia Young Africans ambayo hata baadhi ya wachezaji wao wenye walikuwa na majeraha wamerejea kwenye kikosi, kama Khalid Aucho, mmoja wa wachezaji muhimu sana, amerejea tena katika kikosi. Kwa hiyo ukiangalia Young Africans unaona imekuja na picha tofauti. Na hata hiyo mechi dhidi ya TP Mazembe unaona yeye ni favorite uwanjani. Yaani nafasi ya kushinda kwa maana ya asilimia unampa Young Africans nyingi zaidi kuliko TP Mazembe. Mazembe kwenye ligi naye alianza kwa kudorora. Katoa sare na Kalole akiwa nyumbani, Tempo Badi Angwenas, akaenda kutoa sare na Tanganyika kule Kalemie, akapigwa na Saint Louis Lupopo katika ligi. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, timu yake inazidi kuimarika, inazidi kuwa stable. Ukienda kumwangalia Mazembe katika Champions League, sio kama hizi mechi zote ambazo amecheza, sio kama alikuwa dhaifu, hapana. Mimi nimeridhishwa na kiwango cha Mazembe katika group stage kwa kile ambacho amekionyesha. Na nasema hivyo, inawezekana mtu asinielewe, mimi naifahamu vizuri sana Mazembe. Yaani pale kucheza vile group stage zile mechi zote tatu, yani wamecheza vizuri sana. Mazembe mimi sikutegemea hata kama ingefanya vile. Na ndio maana interview zangu za mwanzoni kabla hili kundi kucheza mechi hata moja, nilisema Mazembe simuone akienda kwenye hili kundi kabla mechi hata moja, kwa sababu najua hali yao ambayo wako nayo. Lakini mechi ya kwanza dhidi ya MC Alger, kama sio bahati tu, MC Alger pale ndo amechomoka Lubumbashi. Alizidiwa Mazembe alifanya kila kitu sahihi, lakini mpira tu hakuingia wavuni. Kwa hiyo performance wise timu ilicheza vizuri. Mechi ya pili dhidi ya Hilali kule Omdurman, kule Mauritania, timu imecheza vizuri, walipoteza mabao 2-1, lakini walicheza vizuri sana. Mechi ya tatu dhidi ya Young Africans walicheza vizuri, wali create chances za kutosha, hawakufanikiwa tu kuzitumia nyingi, walifanikiwa kutumia tu moja ya Sheikh Fofana, lakini mbali na hapo walikuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo ukiangalia, ukitrace hizo mechi tatu walizocheza, maana ni timu ambayo inaweza kubadilisha upepo. Yaani wale wapinzani wote ambao wamecheza nao anaweza kuwafanya chochote. Umenielewa? Kwa maana ya dhidi ya Young Africans anaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga ingawaje ni ngumu, anaweza kupata matokeo dhidi ya Hilali ingawaje ni ngumu, anaweza kupata matokeo dhidi ya MC Alger ingawaje ni ngumu. Lakini kwa muktadha huo wa ubora wa huyu ambao umebadilika kwa sasa hivi na ubora wa huyu ambao unaonekana naye umebadilika, kwa sababu hata kwenye ligi ya DRC Tupi Mazembe ukiachana na hizo mechi tatu ambazo aliharibu hapo, anashinda mfululizo. Maana timu yake imezidi kuimarika, imezidi kuwa stable. Kwa hiyo zinakutana timu kwenye minajili miwili. Minajili ya kwanza nature ya kundi lilivyo na uhitaji wa alama tatu wa hiyo mechi, lakini nature ya pili ni kuimarika kwa vikosi hivi viwili.
Kwa maana Young Africans pamoja na Mazembe.
Sawa. Ubora wa kikosi cha TP Mazembe kwa sasa, kwa namna ambavyo umeuelezea, kwa namna moja au nyingine umebadilika kutokana na michezo ambayo alikuwa anacheza hapo awali au kabla ligi ya mabingwa hatua ya makundi haijaanza. Nataka unipe tathmini hapa. Kuna dalili zote ama ukiangalia Mazembe unaona kuna uwezekano wa kupata matokeo mazuri hapa nyumbani ukilinganisha na ubora wa Young Africans?
Yeah, uwezekano upo. Yaani uwezekano upo. Wana uwezo wa kushinda kwa sababu ya maturity, experience ambao wako nayo. Wana experience kubwa kuliko timu yote Sub-Saharan huko. Ni timu ambayo imeshiriki miaka mingi hii michuano. Hata kipindi hiki ambacho tunawaona kama hawakuanza vizuri katika ligi, hapa nimetaja mechi tatu za mwanzo za ligi ambazo hawakuanza vizuri, lakini walimpiga Red Arrows ambao ndio bingwa wa Zambia mara mbili. Walimpiga Zambia, walimpiga na Lubumbashi. Kipindi hicho yeye anaharibu mechi za ndani, lakini DNA Champions League ilikuwa inajibu tofauti. Umeelewa? Mazembe misimu miwili nyuma imetolewa group stage ya Confederation. Yanga alipiga nje ndani, lakini ndio Mazembe hiyo hiyo ambayo kabla ya msimu huo nyuma ilicheza semi final ya Confederation Cup, wakatolewa na RS Berkane. Ndio Mazembe hiyo hiyo ambayo baada ya kupoteza na Yanga ule msimu wakatolewa kwenye group stage. Msimu uliofuata walicheza semi finals ambayo kwetu sisi ni ndoto. Tunaitamani kweli. Mara ya mwisho kucheza semi final kwa timu za Tanzania nadhani ni Simba miaka ya 70. Tunaitamani hiyo semi final tuipate kwenye Champions League. Mazembe kacheza last season. Ushanielewa? Na sio story kwake.
Ni kawaida.
Yeah, ni kawaida. Kwa hiyo ni timu ambayo lazima uweke akiba ya heshima. No matter what. Lazima uiheshimu. Na hata Young Africans naamini wanakwenda kuiheshimu moja kwa moja Mazembe kwa kujua kwamba unajua hata ule msimu ambao Yanga alimpiga Mazembe nje ndani ni kwa sababu tu alimheshimu sana Mazembe. Yaani Yanga alimheshimu sana Mazembe. Aliona da huyu mkubwa huyu. Na ile Mazembe likija hapa tunajuaga linafanyaga nini. Kwa hiyo akalikazia meno akalipiga nje ndani. Msimu huu wametoa sare kule. Hapa hii mechi ya pili sitaki kuamini kama Yanga wanaweza kusema ah, huyu ni kibonde sasa hivi tutampiga. Hapana. Mazembe heshima yake lazima ibakie pale pale. Mcheze naye kwa kumpa heshima yake kwamba huyu hizi mechi anaweza namna kuzicheza. Na nakupa reference moja. Rejea msimu uliopita. Kuna timu bwana iko Luanda, Angola, inaitwa Petros Atletico de Luanda. Petro de Luanda ni miongoni mwa timu za Sub-Saharan ambazo zimerise kidole juu, zinafanya vizuri. Ndio ya madaraja ya Young Africans, ya Simba, ya Mamelodi nini na kadhalika. Hii Petro mwaka jana waliweka rekodi ya kumaliza group stage mechi 6 bila kuruhusu goli. Wakaenda Lubumbashi mechi ya 7 bila kuruhusu goli, ni rekodi haija kutokea. Mechi 7 za Champions League bila kuruhusu goli. Mechi ya mwisho inaenda kuamua kwenda semi final, walienda kuichezea, ilikuwa kwenda semi, walienda kuichezea 11 Novembro Luanda, Angola. Alikula chuma hizi na tupu isa Mazembe 2-1. Walitangulia wale Petros, Mazembe akaja akapiga ya kwanza, Joel Beya akapiga pili, Patient Mwamba. Petros out, Mazembe akaingia.
Na rekodi yao.
Hakuna aliyefikiria kama Mazembe angeweza kumfunga Petros pale 11 Novemba. Lakini wale na rekodi yao ndio iliishia hapo na ndo wakatoa. Sio tukuishia rekodi, kuna ile mmeshinda 2-1 au 1-1, rekodi yenu imeisha na out. Shughuli imeishia hapo na ubora wao wote. Lakini Mazembe alienda hatua inayofuata akaenda kukutana na Al Ahly. Kwa hiyo ndo hapo ninakuja. Unaweza usiheshimu form ya Mazembe, basi heshimu experience.
Sawa sawa.
Yeah.
Umeeleza uzuri sana Kilo Finest.
Shukran sana.
Karata yako unatupa wapi? Tarehe 4
Nampa asilimia kubwa Young Africans ya kushinda mchezo.
ya kushinda mchezo.
Yes, mechi ni ngumu, lakini nampa asilimia kubwa zaidi. Yaani nikipima asilimia hivi, Yanga yuko ahead kidogo kwa sababu ya tunazungumza Mazembe juu ya ukubwa wake, lakini Young Africans na wenyewe wamepiga hatua. Wamesogea kwenye zile level za Mazembe.
Na wako nyumbani pia.
Yes, na yuko nyumbani. Yeah, hiyo ni faida kwa nyumbani, faida ya kumatch naye level Mazembe. Kipindi hiki ambacho Mazembe anafanya vizuri, anaishia kwenye hizo hatua hizo anazoishia, Young Africans naye anajaribu kusogea, kwa sababu nyuma ya hapo Yanga alicheza finali ya Confederation. Mbali ya hapo msimu uliopita akacheza quarter final na Mamelodi Sundowns, shughuli ikaishia pale, si ndio?
Lakini ndo madaraja yale ambayo Mazembe naye huwaga anatokea tokea kwenye miaka hivi karibuni, anafikaga fikaga hapo. Lakini ukija kwenye wasifu
Sawa. Nikushukuru sana Kilo Finance kwa wakati wako. Kila la kheri.
Shukrani sana.